Karibu mpenzi mtazamaji, natumai uko poa kabisa. Leo nimekuletea pishi zuri, pishi la biriani. Ni biriani rahisi sana, unaweza ukapika nyumbani bila kuwa na viungo vingi, unapika kwa wepesi kabisa. Kwa kuanza, weka sufuria yako jikoni na uweke mafuta kiasi, na kisha utakaanga vitunguu maji. Mimi nimetumia vitunguu maji vinne, visaizi ile ya kati, sio vikubwa sana. Na napika kuku mmoja. Kwa nyama pia, kama ni nyama kilo moja unatumia vitunguu vinne. Vikaange mpaka vitakapobadilika rangi na kuwa vya brown kama hivi, lakini visiungue. Vitunguu vikiungua, biriani yako itakuwa chungu. Kwa hiyo vikishaanza kubadilika rangi, utaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi kama hivyo. Utachanganyia na kuendelea kuvikaanga vitunguu mpaka pale ambapo vitapata rangi ya brown kabisa kama hii hapa, lakini pia hakikisha vitunguu vyako haviungui. Na baada ya hapo utaweka kuku. Kama ni kuku wa kisasa utamweka akiwa mbichi. Mi kuku alikuwa ni wa kienyeji na alikuwa amekomaa sana, hivyo nikamchemsha kwanza kidogo pembeni kabla ya kumweka humo. Lakini kama ni kuku wa kawaida utamweka akiwa mbichi. Kisha weka nyanya. Kama una nyanya ambayo imesagwa itakuwa ni vizuri zaidi, rojo yake itavutia, lakini kama huna unaweza kuweka nyanya iliyokatwakatwa kama hiyo ya kwangu. Na kisha utaweka nyanya ya pakti. Mimi nimetumia pakti moja. Na ukishaweka nyanya yako utaichanganya vizuri, kisha utaweka biriani masala. Kama hivyo nimeweka vijiko vitatu vikubwa vya biriani masala, na kisha utaweka maziwa mgando. Haya tu maziwa yanayouzwa kwenye makopo, mimi nimeweka ni kama mils 500, kile kikopo cha nusu lita. Na kisha nikaweka mchuzi kidogo wa kuku kwa sababu nilikuwa nimeshaichemsha. Kama huna utaweka tu maji na kisha funikia na upike kwa dakika 20, 30 mpaka 40, mpaka pale ambapo kuku atakuwa tayari. Kupika wali wa biriani, utachemsha maji, yatakapopata moto kama hivi, utaweka chumvi kiasi kwa ajili ya ladha kutokana na kiasi unachopenda. Kisha weka mafuta ya kupikia, pia unapaswa uweke mafuta kiasi kama hivyo. Kisha utaweka binzari nyembamba, nimeweka kijiko kimoja cha binzari nyembamba. Kisha utaweka iriki, kama huna ya unga tumia ya kawaida, na utaweka manjano kiasi kidogo kabisa. Kisha utaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi kama hivyo, italeta harufu nzuri sana kwenye wali. Kisha utaweka mchele wako wa basmati kama huo, mimi nimetumia nusu kilo ya mchele, na utauchanganya vizuri kama hivyo, na kisha utaufunikia na kuupika. Hapa pembeni niko na rangi ya chakula, ni rangi ya egg yellow, unaweza pia kutumia rangi ya orange. Utaweka maji kiasi na utachanganya rangi kwenye maji yako kama hivyo. Kisha wali wako ukishakuwa tayari kama hivi, wali umeiva uko tayari, utaunyunyizia rangi yako hiyo ambayo umeichanganya ili wali uweze kupata ile rangi ya orange ambayo inatokea kwenye biriani, rangi nzuri kabisa ya kuvutia. Kama una saffron unaweza ukatumia pia, lakini sio kitu cha lazima. Kwa hiyo utapika wali wako tena kwa dakika chache, kisha ukija kuugeuza na kuchanganya, wali wote utakuwa umekolea rangi kama hivyo na utakuwa unavutia. Hii ni biriani ambayo ni rahisi kabisa kupika nyumbani kwa mtu ambaye hana viungo vingi, kwa sababu ina mahitaji machache sana. So long as tayari una biriani masala, ndio kitu pekee ambacho unakihitaji kutengeneza biriani yako ikawa nzuri. Hapa mimi nimeweka zabibu kavu, lakini sio kitu ambacho ni cha lazima. Lakini ili kunogesha wali, kama una zabibu kavu basi utaweka pia zabibu kavu kwenye wali wako ili uweze kuwa mzuri zaidi. Baada ya dakika 30 kuku wetu anafanania kama hivyo wa biriani. Ni mzuri kabisa na rojo lake limeshakaa vizuri. Mimi nimeweka mayai ya kuchemsha kwa sababu napendelea, na kisha utaweka majani ya giligiliani yanaendelea kuongeza mvuto wa rojo ya biriani. Kama upendi mayai, unaweza kuweka viazi mviringo vilivyokaangwa, vinapendezesha pia rojo ya biriani. Kwa hiyo unaweza kuweka aidha viazi mviringo au unaweza kuweka mayai kama hivyo, na unakuwa umepata biriani yako rahisi kabisa nyumbani kama hivyo, na inakuwa nzuri. Unaenjoy na familia yako, unakula kitu ambacho ni kizuri. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya, na naposti video kila wiki.
Na kama kuna kitu ambacho utapenda kujifunza niandikie kwenye comment section ili niweze kukiona, nitakifanyia video. Asante kwa kuangalia video hii. Napenda uishare na marafiki zako waweze pia kujifunza. Pia unaweza ukanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwenye TikTok pamoja na Instagram na posti short videos, lakini hapa tunaelezea.